Magari. Hii barabara kutoka pale ABC mpaka ifike Rironi tutaifanya iwe dual carriageway, na hiyo kazi inaendelea. Ni kweli ama si kweli? Shida tu kidogo imechelewa, ni kwa sababu tulikuwa na shida ya corona na mambo ingine, lakini nasimama hapa kuwaambia vile Waswahili wanasema ati ahadi ni nini na dawa ya deni ni kulipa. Hii barabara yenu vile tuliwaambia ni lazima tujenge tumalize kabla ya mwisho wa mwaka huu. Hiyo barabara itakuwa imekamilika. Mimi nataka niwaambie vile vile, kwa sababu ya kujenga ile barabara kubwa pia ya kutoka pale Gitaru kwenda Wangige mpaka kule Ruaka, hiyo barabara tunajengea saa hizi ili pia hapa Kiambu tuondoe msongamano wa magari. Tuko pamoja? Mimi najua vile vile tuliwaahidi ya kwamba wakati tutajenga hiyo barabara kubwa, tutajenga barabara hizi ndogo ndio zifaidi watu wa sehemu hii ili barabara iwe kubwa ile peke yake. Tunaelewana ya kwamba ya barabara hiyo ipitie hapa Kinoo kwa Chief iende mpaka kwa Regen, na baadaye tutaiunganisha na ile barabara ya Kanyerere 87. Ili muweze kuwa na barabara nzuri ili tuondoe vumbi na matope. Neguo, tunakubaliana? Na kuna barabara zingine nyingi hapa Kiambu County. Tunajenga barabara kilomita 600 mpya kwa sababu tunataka wakati tunashughulika na barabara za Kenya hata za tunaelewana? Tulikubali ya kwamba wakati tunajenga mambo ya elimu Kiambu lazima iwe kati. Mulikuwa na college mbili peke yake ya teknolojia hapa Kiambu. Tumejenga technical training colleges 7. Tumejenga yenu ya Kikuyu pale Nachu, ni kweli ama si kweli? Si tumejenga college ya Kiambu ya Nachu, ya Kikuyu pale Nachu. Tumejenga ya Limuru, tumejenga ya kule tumejenga ya Gatundu North, tumejenga ya Gatundu South, tumejenga ya Kiambu. Na mimi nataka niwaambie tumebakisha constituencies 3 hapa Kiambu ili tuhakikishe kwa constituencies 12 kila constituency itakuwa na technical training college. Tuwapange watoto wa hapa Kiambu na elimu ya ufundi, teknolojia na taaluma zingine ili wajipange na ajira tukienda mbele. Neguo kana tiguo? Neguo. Hapo ndio tunasema hapa tukiwa Kiambu vile vile tulisema wakati tunaunganisha stima za Kenya, saa hizi tumefikisha watu milioni 8.5. Watu ambao walikuwa na stima hapa Kiambu 2013 walikuwa watu 150,000. Lakini leo tumefikisha watu 420,000 tumewaunganishia stima. Mimi nataka niwahakikishie hiyo program ya kuunganisha stima kwa wananchi haitasimama mpaka tufikishe stima kwa nyumba ya kila mwananchi. Tunakubaliana? Tutatembea fio fio pamoja pamoja. Ndio mimi nimekuja hapa leo kuwauliza wa nne. Kuna nafasi nyingine ya kuunda serikali. Nyinyi watu no, watu wa Kikuyu, watu wa Kiambu, Mumejipanga, mnangoja kupangwa? Ati? Ati? Ati mnasemaje? Mnasema hamupangwingwi? Ndio mimi nimekuja hapa nijue, kwa sababu kuna mahoteli na kwa maofisi ati wanataka kutupa candidate wao wa kuchunga maslahi yao na kufanya kazi ile wao wanataka. Mi nauliza nyinyi, wale wameketi kwa hoteli na maofisi ndio wataamua ama ni nyinyi? Wale ndio kusema ama ni nyinyi? Kwa hiyo tunawaambiaje? Ati tunawaambiaje? Naona mko chonjo mbaya sana. Mimi nataka tutapangana na sisi Wakenya wote. Tumekubaliana? Na nimesema vile hatukutimiza ahadi yetu ya Big Four, kwa sababu mtu ya kitendawili alituletea kisirani, akakuja akakoroga serikali yetu, akakoroga chama yetu, akazamisha mpango wetu wa Big Four. Mimi nasimama hapa kuwaambia ya kwamba mwaka huu kwa mapenzi ya Mungu tunaweka bilioni 100 kupanga ajira ya hawa vijana wetu wa Kenya. Nataka nirudie, mwaka huu kwa mapenzi ya Mungu tunaweka bilioni 100 kupanga mambo ya housing, agro processing, value addition na manufacturing, ndio tupange ajira ya hawa vijana as a matter of priority. Mimi nauliza nyinyi watu wa Kinoo, si sisi wengi wetu ni wazazi, pamoja na mimi si ni mzazi? Si tuko na watoto wengi, tumewasomesha, wamemaliza shule, wengine wako na certificate, diploma na degree. Tusipopanga ajira ya hawa vijana, si tutawapoteza kwa mambo ya uhalifu na pombe na mambo ya madawa? Mimi nasimama hapa kusema kabla hatujapanga kazi ingine, mwaka huu tunaweka bilioni 100 kupanga ajira ya hawa watoto wetu wa Kenya. Tunaelewana? Na hiyo ni mpango tulikuwa tumepanga tayari na Uhuru Kenyatta, lakini wakati kitendawili alikuja akatuambia sijui nini, sijui nini, mpango yetu ikapotea. Tunaelewana? Jambo la pili, tunasema wera ni wera. Tunasema kazi ni kazi. Hata kama kazi yako ni kidogo, my friend, ni jukumu letu kukusaidia ili kazi yako ndogo iwe kazi kubwa kesho. Hawa wafanyabiashara wengi wa chini wanaitwa micro, small and medium enterprise. Hawawezi kukopa pesa kwa bank kwa sababu hawajulikani na hawana security. Ni kweli ama si kweli? Wengi wa hawa watu wa chini wakitaka kukopa pesa kwa Shylock ama kukopa kwa Fuliza. Fuliza na mashylock wameweka watu wengi kwa CRB. Ni kweli ama si kweli? Mimi nikisema watu wenye wako kwa CRB kwa hii mkutano waweke mkono juu, si ni nusu? Sasa unaona vile dunia iko. Na ni kwa sababu ya madeni, ni kweli ama si kweli? Mimi nasema nikisimama hapa Kinoo, sawa sawa, mwaka huu tunaweka bilioni 50 kwa biashara ya watu wa chini kama nyinyi wa chini. Na nataka nitangaze 50 ya kusaidia biashara ya watu wa chini, boda na watu wa kiosk na saloon na wale wengine wa chini. Hatutakuambia uende utafute kule Kiambu kwa county, hapana. Hatutakuambia uende Kikuyu kwa constituency ya mpaka kwa ward yako hapa karibu, ndio kila mtu afikiwe na pesa ya msaada ya biashara ya watu wa chini. Mnanielewa ndugu zangu watu wa Kinoo? Mnanielewa? Mimi nimekuja hapa Kiambu mara nyingi, tumefanya harambee ya kina mama, tumefanya harambee ya bodaboda, nimetembea Kenya hii mzima, nimefanya harambee ya kina mama, nimefanya harambee ya bodaboda.